Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana yale yote yanayohusu klabu yetu ya Dar Young African, na niko hapa kukujuza kile kikosi cha kwanza ambacho kitakuwa kinaanza katika michezo mbalimbali ya Dar Young African kuelekea msimu wa 24-25, na hiki ndicho ambacho kinatazamiwa kuwa kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi, mabingwa watetezi wa NBC Premier League, lakini pia mabingwa watetezi wa kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau wafika fainali wa 2022-23 katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia hatua ya robo fainali msimu wa 23-24 katika klabu bingwa barani Afrika. Na kuelekea sasa msimu wa 24-25, kikosi cha Yanga kimejipanga kutetea mataji yote ambayo yameyachukua msimu uliopita, lakini pia kufika hatua kubwa kama hatua ya final au nusu final klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu msimu uliopita walitolewa kwa figisu figisu na Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo usajili mpya ambao wameufanya huu unakwenda kuboresha kikosi na unakwenda kuongeza nguvu, lakini malengo yao makubwa yakiwa ni katika michuano ya kimataifa. Na kwa ufupi, wachezaji wote ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga dirisha hili kubwa kuelekea msimu wa 24-25 ni Clatous Chota Chama akitokea ndani ya kikosi cha Simba akiwa na umri wa miaka 33, lakini pia Chandra Kiboka mwenye umri wa miaka 24 akitokea klabu ya FC Saint Eloi ya pale nchini DRC Congo, naye ndani ya nyumba, bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube mwenye umri wa miaka 27 akitokea ndani ya kikosi cha Azam FC, Abubakar Komen akitokea Singida Black Stars kama golikipa, lakini pia Azizi Andambwile katika eneo la kiungo pale katikati, naye akitokea klabu ya Singida Black Stars akiwa na umri wa miaka 24. Lakini Jean Baleke mwenye umri wa miaka 23 ambaye alishawahi kupita ndani ya kikosi cha Simba, naye amekwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Lakini Adolf Bitegeko mwenye umri wa miaka 24 ataingia dirisha dogo, yeye ni mali ya Azam FC. Lakini pia bila kumsahau mchezaji ambaye ni Duke Abuya akitokea ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Na huo ndio usajili wote ambao kikosi cha Yanga kimeufanya kuelekea msimu wa 24-25. Na hapa nakwenda kukupa combine ya wachezaji ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha Yanga na wachezaji hawa wapya. Je, kikosi cha kwanza kitakuwa cha namna gani, ambapo kikosi cha Yanga kitakuwa chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, raia huyu wa Argentina. Kikubwa, kama bado hawaja miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na mfumo ambao Miguel Gamondi itambidi autumie ili kumweka ndani ya kikosi Max Nzengeli, Aziz Ki, Pacome pamoja na Clatous Chota Chama ni mfumo wa 4-1-4-1. Lakini pia anaweza kutumia mfumo wa 4-3-3 kuwapata wachezaji wote ambao anawahitaji ndani ya kikosi cha Dar Young African. Na kutumia mfumo wa 4-1-4-1 atakuwa na kikosi kama ifuatavyo. Golini ataendelea kusalia Diarra kama golikipa nambari 1, huku golikipa namba 2 akiwa ni Abutwalib Mshery na namba 3 ni Abubakar Komeni akitokea katika klabu ya Singida Black Stars. Lakini mabeki wa katikati ataendelea kuwepo Dickson Job pamoja na Baka, lakini mabeki wa pembeni atakuwepo Yao Yao pamoja na Chandra Kiboka likiwa ni ingizo jipya. Lakini kiungo mkabaji atasalia pale katikati The Tank Khalid Aucho. Lakini pia viungo washambuliaji atakuwepo Max Nzengeli, Clatous Chota Chama, Aziz Ki pamoja na Pacome. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho, mshambuliaji asilia atakuwepo Prince Mpumelelo Dube. Lakini pia katika mfumo wa 4-3-3 kocha Miguel Gamondi ataanza na Diarra kama kawaida golini, mabeki wa katikati ni Baka pamoja na Jobu, mabeki wa pembeni ni Boka pamoja na Yao Yao. Lakini pale katikati atakuwa na viungo watatu, Clatous Chota Chama, Khalid Aucho pamoja na Aziz Ki. Lakini kule mbele atakuwa na Max Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Pacome Zouzoua. Bana, hicho ndicho kikosi Cha Yanga ambacho kinatazamiwa kuanza katika michezo mingi ya NBC Premier League, FA Cup, lakini pia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya kikosi hiki. Je, unakionaje na unafikiri kinaweza kuitoa klabu ya Yanga sehemu moja na kuifikisha sehemu nyingine? Asante na nikutakie siku njema.